Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia uhai, afya na leo hii kukaa katika mkutano huu na kusikiliza yaliyojiri na ambayo yatakayojiri. Mimi niwapongeze kwa uvumilivu wenu, kwa ustahimilivu wenu mpaka muda huu. Nadhani wengine mmeoa, wengine mmeolewa, lakini mmesema hapana, mnataka kujua nini kinachoendelea na nini kinachofanyika katika mtaa wetu. Mungu awabariki sana kwa subira zenu. Mimi napenda kuchukua fursa hii kwanza kuwashukuru sana sana wananchi wa mtaa huu wa Bangulo, kwanza kwa jitihada zenu mlizozionyesha kipindi kile cha uchaguzi, kwa sababu toka ulipoisha uchaguzi sikurudi kwenu, na leo hii nimepata fursa ya kurudi kwenu. Kwanza niwashukuru kwa kufanya kazi kubwa kwa kuhakikisha serikali ya Chama cha Mapinduzi inashika madaraka. Yale yote mliokuwa mkiyauliza mimi nimeyazingatia na nimeandika, kwa sababu mimi ndo mwenyekiti wa maendeleo ya kata ya Pugu Station. Mlikuwa mkiwauliza watu wa DAWASA hapa, nimeanoti. Mlikuwa mkimuuliza kaka yangu Fadhili hapa, hususan swala la barabara. Najua ni changamoto ya kwetu kubwa sana, na hii eneo mimi ndio nalifanyia kazi sana, kwa sababu miundombinu ya kwetu sisi hairidhishi. Hatuna hata ile lami ya 0.5 haijaanza, ila tu tunasikia kwamba zinakuja, si ndivyo? Basi mimi naomba nichukue nafasi hii kuwatoa hofu, kwa sababu kila kitu kinakuja kutokana na mahusiano. Kuna mtu mmoja alisema tunatakiwa tuwe na mahusiano kuleta maendeleo, na mahusiano ndo kila kitu katika maisha. Ukiwa na mahusiano mazuri na watu, basi watu watakufikiria ili waweze kuletea maendeleo. Uzuri mimi na mahusiano mazuri na kaka yangu Fadhili na meneja Magori. Sasa hawa watu mara nyingi sana huwaga nakaa nao na kuzungumza nao kuhusiana na miundombinu ambayo inatukabili katika kata yetu. Mimi niwatoe hofu. Sisi hii lami ambayo ametoka kuizungumzia kaka yangu Fadhili hapa, kiuhalisia kwamba ile ilikuwa inahitajika ianze haraka iwezekanavyo, lakini haikufanyika kipindi kile au kipindi hichi kilichopita, kulikuwa na hali mbaya ya mvua. Kwa hiyo injinia alisema kwamba tutapoteza gharama nyingi, kwa hiyo naomba nisimame ili mvua ipate kupita, mimi nitarejea kwa ajili ya ujenzi wa lami. Kwa hiyo niwatoe hofu, nadhani wiki hii kama sio wiki hii, wiki inayokuja ujenzi utaanza. Na ujenzi ambao utakaoanza pale ni mita 600, bajeti ya 25 26. Lakini katika mapambano yangu niliyopambana tuna mita mingine 500 ambazo zitakuja kwenye bajeti ya 26 27. Kwa maana tunapambana ili lami ifike mpaka Bangulo CCM.